بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمني ما جهلت وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إننا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وآخرتنا وأنفسنا وأهلنا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. احفظنا جميعا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم آمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ama baada ya kumshukuru Allah jalla fi ulah na kumtakia rahma na amani mtume wetu, mwalimu wetu, kiongozi wetu, kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Awali yoyote, kabla sijasema chochote, nitumie fursa hii kuwashukuru kwa kunialika katika muhadhara huu. Kwa uhakika ujio wangu una faida kwangu na si kwenu. Ninaamini kwa 100% katika akaunti yangu ya akhera kuanzia sasa salio zitaongezeka, na namuomba Allah pia na nyinyi awaongezee pia. Nimefurahi kusikia kwamba ni muunganiko wa madrasa tatu. Kama sikosei, kuna madrasa inaitwa Ummul Khair, alafu Masna As-Salihat na kuna Husnul Muslim. Hongereni madrasa zote kwa harakati hizi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Mwishoni mwa Suratul Ankabut anasema na wale waliojitahidi katika kupambania dini yangu hii, njia yangu, hao tutawaongoza katika njia yetu. Lakini pia hongereni kwa majina mazuri. Majina ni mazuri yote haya, Ummul Khair na Masna As-Salihat na Husnul Muslim. Mada ambayo mmenitaka nije niifikishe kwenu ni namna gani tunaweza tukarenew imani zetu, namna gani tunaweza kuzifanya imani zetu kuwa mpya, namna gani tunaweza tukapandisha imani zetu, namna gani tunaweza kubusti imani zetu. Hii ndiyo mada yangu ya leo. Ndugu zangu, kwanza kabisa ni vema tukajua nini maana ya neno la al-iman. Watu wengi wanatamka tu imani imani, lakini ukimuuliza imani ni nini, wengi wanachemka, wataishia kusema ni kuamini tu. Ni kweli, moja ya maana ya imani ni kuamini, na ndiyo maana ndugu 11 au ndugu 10 wa Nabii Yusuf alayhi salam waliomtenda vibaya ndugu yao Yusuf alayhi salam. Nabii Yusuf alayhi salam alikuwa na ndugu 11. Katika hao 11 10 na yeye wanakutana kwa baba, lakini wa 11 na yeye wanakutana kwa baba na mama. Ndugu yake wa baba na mama anaitwa Binyamin. Sasa wale 10 waliokutana kwa baba wakamfanyia hasad, kisa mnakijua, wakamfanyia yale waliomfanyia, wakamtupa katika kisima, wakachukua kanzu yake na kuimwagia damu ya mnyama. Na mahalu shahid, pointi yangu, wakaanza kujitetea mbele ya baba yao Nabii Yaqub alayhi salam. Miongoni mwa utetezi wao wakasema hivi, wama anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Baba, pamoja na utetezi wote huu, maelezo mazuri tunayokupa, masikitiko tulionayo, ndugu yetu ameliwa na mbwa mwitu, lakini wewe si mwenye kutuamini sisi hata kama sisi tutakuwa ni wa kweli. Sasa nini maana ya imani? Wanawachuoni wa tauhid na aqida wanatuambia imani, al-imanu tasdiqun bil jinan wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarihi wal arkan. Imani ni tasdiqun bil jinan, kusadiki ndani, kusadiki moyoni. Senta ya imani ndugu zangu ni moyoni. Kila kitu kina makao makuu yake, pahala pake, senta yake. Senta ya imani ni moyoni, na ndio maana wakasema ni tasdiqun bil jinan, kusadiki moyoni, kisha wa nutqun bil lisan, na kutamka ulimini. Tatu, wa amalun bil jawarihi wal arkan, na kuleta matendo kwa kutumia viungo vyako. Narudia, nimesema Kiarabu tasdiqun bil jinan wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarihi wal arkan. Kiswahili ni kwamba kusadiki moyoni na kutamka mdomoni au ulimini, vyovyote utakavyosema, na kuleta vitendo vya kiimani. Tuko pamoja eh? Wengine wakasema al-iqraru al-kamil, at-tasdiqu al-kamil wal-iqraru tam. At-tasdiqu al-kamil, kusadiki kulikokamilika, wal-iqraru tam, na kukiri kuliko timia. Ni moja ya maana ya neno la iman. Lakini hii ya tasdiqun bil jinan wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarihi wal arkan, kusadiki moyoni, kutamka mdomoni, kisha ukaleta na vitendo vya kiimani. Hii ndiyo maana kubwa miongoni mwa maana za iman, ingawa kila mwanawachuoni anaielezea kwa namna yake, lakini wengi wanasema wamepita mapito haya. Imani hii ndugu zangu, wanawachuoni wanatuambia wal imanu yazidu wa yanqus. Imani ina tabia ya kuzidi na kupungua. Hii lazima muichukue. Yazidu wa yanqus, imani ina tabia ya kuzidi na kupungua. Nini maana yake? Maana yake imani ina tabia ya kupanda na kushuka. Wewe na mimi ni mashahidi, wakati mwingine imani unaweza kujikuta inakushuka kidogo, eh? Sasa kitu gani kinachofanya imani hupanda na kitu gani kinachopelekea imani kushuka? Wanawachuoni wa tauhid na aqida, bahati nzuri wametusaidia sana. Waliotangulia katika wanawachuoni wetu mbele ya haki, na muomba Allah awarahamu, awasameh na awape pepo ya daraja la kwanza.
Na wale waliosalia ambao bado wako hai, Allah awapambe kwa siha njema na atuwekee ili tuweze kufaidika nao. Wanatuambia ya kuwa yazidu bitaati rrahman. Imani jamani, ukitaka iongezeke, siri ya kupanda kwake, siri ya kuongezeka kwake huzidi kadri unavyomtii Allah na kujikurubisha kwake. Wakasema yazidu bitaati rrahmani wa yanqusu bitaati shaitani, huzidi imani kwa kumtii Allah kadri unavyomtii Allah. Unaswali sala tano, si ndio eh? Kabla ya sala tano adhuhuri, umeamka alfajiri, naanza na alfajiri, umeamka alfajiri mapema, kabla ya sala yenyewe unaswali rakaa mbili za kablia, ambazo hizo kablia sunna yenyewe Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anaisifia, anasema rakaata alfajiri khairun min ad-dunya wama fiha, rakaa mbili za sunna zinazoswaliwa na mtu kabla ya swala yenyewe ya alfajiri, hizi rakaa mbili ni bora mbele ya Allah kuliko dunia na vilivyomo ndani yake. Sasa ni sunna yake tu, niambie alfajiri yenyewe. Sasa ikiwa unaswali kablia mbili kabla ya alfajiri, akina mama wa Kiislamu, kuna kitu natoka nje ya nani, lakini nitarudi kidogo. Sala zetu hizi tano zina rakaa 12 za kablia na baadia ambazo zinaitwa arrawatib. Arrawatib maana yake kablia na baadia zilizopangiliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mtume anasema atakayeswali rakaa 12 kwa siku kablia na baadia, bana Allahu lahu baitan fil janna, Allah humjengea nyumba peponi. Wallahi Waislamu wa zama hizi, ukijikuta akhera shekhe huna nyumba, wallahi umetaka mwenyewe. Nyumba ya akhera ina thamani kuliko nyumba za duniani. Na cha kushangaza, nyumba ya akhera haihitaji sumni hata moja kujenga, matendo tu. Ukiswali rakaa 12 za kablia na baadia kila siku, Allah anakujengea nyumba peponi. Rakaa 12 hizi zipo vipi? Mbili kabla ya alfajiri, na alfajiri haina baadia. Kisha tuje kwa adhuhuri. Adhuhuri ina rakaa 4 za kablia ambazo huswaliwa mbili, unatoa salamu, unaswali tena mbili, unatoa salamu. Ukisha swali adhuhuri yenyewe, kisha unatakiwa tena unyanyuke uswali mbili zingine za baadia. Swala yenye kablia na baadia rakaa nyingi katika sala tano ni swala ya dhuhuri. Kwa hiyo tuchukue mbili kabla ya alfajiri, kisha tujumlishe 4 kabla ya adhuhuri, jumla ni ngapi? Yani tunachukua mbili kabla ya alfajiri na 4 kabla ya adhuhuri, jumla ngapi? 6. Na mbili baada ya dhuhuri, jumla ngapi? Alasiri tunaivuka, ingawa alasiri na special raka 4 zinaitwa special. Ukitaka rahma za Allah zikushukie, swali raka 4 kabla ya alasiri. Bwana Mtume akasema rahimallahu mra'an salla qabla al-asri arba'a, Allah amrahamu, amshushie rahma zake yoyote atakayeswali raka 4 kabla ya alasiri. Hizi hazipo katika arrawatib, sawa jamani, hazipo katika jumla zile za 12 zinazomfanya mtu ajengewe nyumba wapi? Peponi. Hizi hazipo, hizi zinajitegemea. Sasa faida yake nini shekhe kama hazinipi nyumba? Faida yake ukizipiga 4 2 2, taban zote zinaswaliwa 2 2, shekhe, kila siku unachuma rahma za Allah. Na mimi na wewe, moja ya mambo tunayotafuta ni rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Tuko pamoja jamani eh? Kwa hiyo tukichukua mbili kabla ya alfajiri, 4 kabla ya adhuhuri, 6, mbili baada ya dhuhuri 8, tunakuja 2 baada ya magharibi 10, na 2 baada ya isha 12. Ile salamu tunatoa ile ya 12, assalamu alaikum, assalamu alaikum, nyumba imesimama. Subhanallah. Sasa miongoni mwa mambo ambayo hupandisha imani ya mtu ni vile kadri unavyokithirisha taa ya kumtii nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana miongoni mwetu bado hatujafahamu vipi mtu utafanya taa kwa wingi. Nikatoa mfano, sala za kablia na baadia ni taa za hali ya juu, na ndio maana katika hadithul qudsi imekuja Allah mwenyewe anaongea, anasema hivi: wama taqarraba ilayya abdi bishay'in ahabba ilayya bin nawafil, mja wangu hakuna ibada ambayo ataifanya ya kumkurubisha kwangu baada ya swala tano kama kuswali swala za sunna. Kwa hiyo ndugu zangu, tumesema ya kuwa imani ni kusadiki moyoni na kutamka mdomoni, kisha kuleta vitendo vya kiimani. Na imani tukasema huwa ina tabia ya kupanda na kushuka. Kitu gani kinachofanya imani yako iweze kupanda? Ni kadri unavyofanya nini? Taa na ibada. Unafunga kila Jumatatu na Alhamis, automatically imani yako lazima ipande. Unafunga ayyamul bid mwezi 13, 13, 14, 15, lazima imani ipande. Kwa siku unasema astaghfirullah alazim mara 100 au zaidi. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu, ni mtukufu mtakatifu, kweli si kweli? Lakini anasema ala inni akhshakum wa atqakum ila Allah. Jama, tambueni ya kuwa mimi Muhammad ninamjua zaidi Allah, ninamuogopa zaidi Allah, ninamcha zaidi Allah, ninamhofia zaidi Allah kuliko nyie wote. Lakini pamoja na hayo, astaghfirullah fil yawmi 70 marra, namtaka Allah istighfar, astaghfirullah alazim kwa siku mara 70. Ikaja riwaya ya pili, astaghfirullah fil yawmi 100 marra, namtaka Allah msamaha kwa siku mara 100. Waislamu wa zama hizi astaghfirullah zake ni tatu tu, astaghfirullah, astaghfirullah, zimetosha. Baada ya swala astaghfirullah, astaghfirullah, zimetosha. Mtume Muhammad kwa siku anasema astaghfirullah ama mara 70 au mara 100. Ukavuta uradi la ilaha illallah, ukavuta uradi Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kila unapofanya jambo la kumtii Allah, ibada katika ibada, imani yako lazima itafanyaje? Itapanda. Kitu gani kinachoshusha imani? Wayanqusu bi ta'ati shaitani. Jamani, imani hushuka kadri unavyomsikiliza na kumtii shaitani. Walidhalika shaitani katika suratu Fatir amekula kiapo, na kwenye sehemu nyingi ndani ya Qur'ani amekula kiapo, atakula sahani moja na sisi. Imekuja katika suratu Al-Hijri, katika suratu Al-A'raf anasema qala fabima aghwaytani la aq'udanna lahum sirataka almustaqim, ewe Allah, kwa sababu umenihukumia upotofu na umekwisha nihukumu kupata laana zako, sitokubali, nitakula sahani moja na wao. La aq'udanna lahum sirataka almustaqim, ninaapa ya kuwa nitawakalia katika njia yako iliyonyooka. Anapokaa katika njia iliyonyooka, maanake anakuzuieni, anakuambia huku siko, anakuambia kushoto ndo kwenyewe, kulia ndo kwenyewe, hii iliyonyooka anasema nitawakalia katikati ya njia yako iliyonyooka. Thumma laatiyannahum min baini aydihim, kisha nitawapepeta, nitawashawishi, nitawavutia, nitawapendezeshea haramu nyingi, nitawajia kuliani. Wa an shamailihim, nitawajia kushotoni.
Wa an aymanihim, nitawajia mbele yao. Wa an shamailihim, nitawajia kushotoni kwao. Wala tajidu aktharahum shakirin, nitahakikisha wengi wao hawatokuwa wenye kukushukuru. Hebu angalieni Ibilisi alivyokuwa kiburi, yani anabishana na Allah huko mbinguni. Allah anamwambia nimekulani na kufukuza katika rahma zangu na kuteremsha ardhini. Akasema sitokubali kwenda motoni peke yangu, nitawakalia katika njia yako iliyonyoka, nitawajia mbeleni, nitawajia kuliani, nitawajia kushotoni, nitawazongazonga, nitawaweka mbali na wewe. Wazayyana lahum ash-shaytanu a'malahum fasaddahum 'anis sabili fahum la yahtadun. Imekuja katika suratu Namli, Allah anasema kupitia katika ulimi wa Hudhud alipokwenda Yemen kwenda kumwona yule malikia Balqis, akasema shaitani amewapambia sana matendo yao na amewapotosha na njia, sidhani kama watanyoka. Shaitani ndugu zangu, kazi yake kubwa ni kutupambia, na ndiyo maana katika suratu Ibrahim ukienda, Allah atuepushe na moto sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu. Wale watakaoingia motoni, Iblis atapewa mimbar ya moto, atasimama juu ya mimbar ya moto. Watu wa motoni wanamlaani, wanamrushia mawe, sababu ya sisi kuingia humu ndani ni wewe. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amru, ndipo ataanza kutoa speech yake akiwa motoni. Kaangalia katika suratu Ibrahim, atasimama shaitan atasema baada ya hukumu ya Allah kupita, akaingizwa motoni yeye na pote lake na kundi lake, atasema inna Allaha wa'adakum wa'da alhaq, hakika ya Allah duniani alikuahidini ahadi za haki, akakwambieni fuateni njia hii mtakutana na malipo makubwa ya pepo. Wa wa'adtukum, nami nikawaahidi, fa akhlaftukum, kisha mimi nikaenda kinyume na ahadi yangu. Fala talumuni walumu anfusakum. Leo mimi msinilaumu bwana, muilaumu nafsi zenu. We mama fulani, mimi unanijua wewe? Mimi nishai kuja kukushika mkono kwa kwambia twende sehemu fulani, si unakwenda mwenyewe. Mimi langu ilikuwa nakupuliza tu masikioni, hili zuri na kupambia, unaingia. Kwa hiyo ndugu zangu, imani hupanda na hushuka. Kinachofanya imani kiweze kupanda ni vile kadri unavyokithirisha taa, ibada, al-a'mal as-salihat na matendo mema kwa ujumla. Na ukiona imani inashuka, ujue jitathmini, kuna pahala unamuasi Rahmani na unamtii shaitani. Kwa hiyo hupanda kwa kumtii Rahmani na hushuka kwa kumtii nani? Shaitani. Imani hii ndugu zangu, wanawachuoni wa tauhid na aqida wanatuambia imani ni mambo makuu mawili. Ni mambo makuu mangapi? Mawili. Wakasema al-imanu qaulun wa amal. Imani jamani ni kauli, ni maneno na matendo. Imani ni maneno na matendo. Nini maana yake? Ukisha sadiki moyoni, ukatamka ulimini la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah, ukakiri unamwamini Allah kuwa ni Mola mmoja, hana mshirika, hajazaa, hajazaliwa, hana mfano wa kitu chochote, yeye peke yake ndiye apasai kuabudiwa kwa haki bila kumshirikisha, pasina kumshirikisha. Haya uliyoyatamka na kukiri kwa moyo wako lazima ulete kwa vitendo. Ni wangapi leo tunawasikia na kwamba imani moyoni bwana? Kweli si kweli? Haswali swala hata mmoja, dini hafati, yuko shaghala baghala. Kama mwanamke wa Kiislamu anakwambia imani moyoni bwana, navaa ninavyotaka, imani kwa hapa baba. Na leo nataka nimpashe huyo, nimwambie hivi, al-imanu, imani ni mambo mawili, qaulun wa amal. Hebu turudie, qaulun wa amal, ni maneno na Na vitendo. Ndani ya Qur'ani zimekuja aya 92, zote zinaonyesha imani ni mambo mawili, kauli na vitendo. Nitakusomeni aya tufupi au sura, kila mtu anaijua. Allah anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu, malizia, wa amilu salihat. Unaona habari ya kuamini na kuleta vitendo. Imani iko moyoni tu, huna kitendo hata kimoja cha Kiislamu. Appearance yako haupo kidini, iko moyoni tu, itakusuta hiyo moyoni. Kwanza haipo, ni feki hiyo. Ikishajikita moyoni automatically lazima ionekane dhahiri shahiri. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo Allah anasema wal asri, wau ni wau ya kuapa, wau alqasam. Allah anaapa, na kwenye Qur'ani Allah kaapa sana ndugu zangu, na anaapa kwa viumbe wake. Mimi na wewe tukitaka kuapa tumeambiwa tuape kwa jina lake tu. Akasema wal asr, ninaapa kwa zama, ninaapa kwa muda. Innal insana lafi khusr, hakika ya wanadamu wamo khasarani, wamo ndani ya khasara. Kisha akaleta illa ambayo ni istithna ya kuvua. Maana ingekuwa illa haipo, ingekuwa hata tukiswali vipi tumo ndani ya khasara, hata tukifuata imani vipi tumo ndani ya khasara. Allah kaja akawachomoa watu wafuatao, akasema illa alladhina amanu, ambao hawamo khasarani ni wale walio amini. Inatosha peke yake kuamini. Waamilu as-salihat, kisha wakaleta matendo yaliyo mazuri, wakafanya matendo mazuri. Kwa hiyo Qur'ani imethibitisha kuamini peke yake hakutoshi, na lazima ulete na vitendo vinavyothibitisha wewe kweli umeamini. Mfano, pepo ya Al-Firdaus ndani ya Qur'ani nzima imetajwa mara mbili tu. Mara ya kwanza imetajwa mwishoni mwishoni mwa suratu Al-Kahfi. Allah anasema innal ladhina amanu wa amilu salihat. Nataka muwe makini kweli kweli, ukisikia amanu, walladhina amanu, innal ladhina amanu, illa alladhina amanu, lazima wa amilu salihati iwepo. Sikiliza sasa, innal ladhina amanu wa amilu salihat, hakika wale walioamini kisha na wakaleta matendo mazuri, matendo mema, Kanat lahum jannatul firdausi nuzula, hao bwana siku hiyo ya akhera mafikio yao ni pepo ya Alfirdaus. Kwa ukitaka Alfirdaus hakikisha una imani iliyo imara na unaleta vitendo vya kiimani, yani kufanya ibada, vitendo vizuri, matendo mema. Ukae tu mimi Muislamu jina haikubaliki. Alfirdaus mara ya pili imetajwa katika Suratul Mu'minun, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun, sifa kama 6 mpaka 7. Kisha Allah akasema walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun, waumini waliofaulu miongoni mwa sifa zao ni wale wanaohifadhi sala zao, hawapotezi swala. Kisha akasema ulaika humul warithun, hao ndio warithi, wameitwa warithi. Watarithi nini? Mashamba, magari, viwanja vya Kigamboni. Watarithi nini? Alladhina yarithuna alfirdausa hum fiha khalidun, hao ndio watakaorithi pepo wa Firdaus na watakaa ndani yake milele. Ya Rabbi, sisi na wazazi wetu na vizazi vyetu tujalie Alfirdaus. Kwa ndugu zangu, imani ni mambo mangapi? Mawili. Nini na nini? Kauli. Mimi nimeamini, alafu vitendo vyako, hujaswali miaka 20, kufunga ufungi, kobe la mchana usiku unadoea nyama, Sasa mambo gani? Wewe Muislamu gani bwana? Kama hao wako wengi kweli kweli, wamejaa. Imani iko moyoni baba. Huyo hajui imani ni nini. Mwana wa chuoni Ibnul Qayyim, sikiza anasemaje? Anasema laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli walakinna al-imana ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Imani jamaa si kutamani tu. Mimi natamani kuwa muumini, alafu wewe huendei zile sababu zinazokufanya uwe na imani. Imani ndugu zangu si mavazi. Anasema laisa al-imanu bitamanni wala bitahalli. Imani ya Kiislamu si kutamani na sio mavazi. Ukasema bana mimi navaa kanzu basi mimi ni tayari una imani. Kisha akasema walakinna al-imana, lakini imani ya kweli ma waqara fil qalbi, ni ile iliyokita iliyotulizana moyoni, wasaddaqahu al-amal, kisha matendo yakasadikisha imani ile. Sasa wewe unadai umeamini na unasema imani iko moyoni, alafu huna vitendo vinavyosadikisha juu ya kuamini kwako. Walakinna al-imana, angalia sentensi hii uipigie mstari kweli kweli. Walakinna al-imana, lakini imani ya kweli ma waqara fil qalbi, ni ile iliyotulizana moyoni, wasaddaqahu al-amal, kisha matendo yakasadikisha. Tuko pamoja jamani eh? Tayib. Imani imegawanyika katika vigawanyiko vingapi? Imani imegawanyika katika vigawanyiko vingapi? Tumesema imani ni mambo mawili, kauli na matendo. Sasa tunakuja vile vigawanyiko vya imani, yani ina daraja ngapi? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia imani imegawanyika katika maeneo 60 na kitu au 70 na kitu. Sikiza hadithi, anasema al-imanu bid'un wa sittuna shu'bah. Hii riwaya ya kwanza, imani ni 60 na kitu. Katika riwaya ya pili kasema al-imanu bid'un wa sab'una shu'bah, imani ni 70 na kitu. Kwa ukiulizwa imani ya Kiislamu daraja lake, imani na daraja, daraja za imani zipo ngapi? Mtume kasema 60 na kitu au 70 na kitu. Hadithi zote mbili ni sahihi. Kisha cha kushangaza katutajia imani ya juu namba moja na ya chini kabisa. Hizi zingine zile daraja zingine zote 60 na kitu, 70 na kitu hakutaja. Akasema hivi, a'laha, imani ya juu kabisa, daraja la kwanza kabisa ya imani, qaulu la ilaha illa Allah, ni kauli ya la ilaha illa Allah, ni kalimatu tauhid allati khuliqna min ajliha, ni neno la tauhid ambalo mimi na wewe tumeumbwa kwa ajili yake. Sote tumeumbwa kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Tuje tumpokeshe Allah, tumwabudie Allah pasina kumshirikisha na kitu chochote. Kwa hiyo imani ya juu namba moja ni ipi? Ni la ilaha illa Allah. Tayib, wa adnaha, na imani ya chini kabisa, imatatul adha ani tariq, kuondoa vitu vinavyoudhi au kukera watu njiani. Subhanallah. Narudia, tumesema imani ni mambo mawili, kauli na matendo. Kisha tukasema imani ina daraja 60 na kitu au 70 na kitu. Imani ya daraja la kwanza, daraja la kwanza la imani ni nini?
Ni la ilaha illa Allah. Kisha imani ya chini kabisa ni nini? Kuondoa vitu vinavyoudhi watu, vinavyokera watu, vinavyoweza kuhatarisha maisha ya watu njiani. Kama vipi? Miba, chupa zimevunjwa, anaweza mtu mzima pale asiweze kuziruka akazika mchana, watoto wadogo, walemavu. Sasa ukijipa kibarua mtaani, kuna mtu kavunja chupa, ukachukua ufagio unasafisha, wewe una imani, lakini imani hiyo ni ya daraja ya chini. Usije ukasema kama daraja ya chini bora bora niachana nayo. Fanya. Shekhe, kwa ushahidi upi? Katika Sahihu Muslim, hadithi hii pia imekuja katika Riyadhu Salihin. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia kila baada ya salatul fajri anawageukia masahaba, anawauliza man minkum raa lailata ru'ya, nani katika nyinyi leo usiku ameota ndoto? Ikiwa yupo aliyoota anahadithia, anasimulia, na mtume anatoa tafsiri. Ikiwa hakuna, mtume naye anahadithia ndoto aliyoiota. Siku hiyo kila mtu kasema leo hatujaota ya Rasulullah. Akasema mimi ni jana usiku nimemuota. Yeye akasema laqad raaitu albarihata rajulan yasbahu fi anhari aljanna, usiku wa jana nimemuona mtu akipiga mbizi akiogelea katika mito ya pepo. Yani maana yake huyo mtu alipozikwa tu Allah akampeleka peponi. Subhanallah. Sasa kafanya nini huyu? Matendo gani hasa mazito aliyompelekea hapo kwa hapo? Na mashallah yanaonyesha alikuwa na usongo na pepo, kuingia tu anaanza kuogelea huyu jamaa. Sasa mtume anauliza, huyu kaenda peponi, anajimwaga kiasi hichi, anaogelea kwenye mito ya pepo kwa matendo yapi ya Rabbi? Akaambiwa lishajaratin qata'aha ani tariq au kama jaa, kuna mti tawi lake lilikatika likaziba njia. Kero kwa watu si kero, wa huku hawezi kuja, wa huku hawezi kuja, wanyama ndo kabisa. Huyu bwana akatafuta shoka lake kakata kidogo kidogo mti mpaka alipoweza kuuondoa akauondoa. Hakuna serikali iliyomwambia afanye, ni imani yake imemtuma awaondolee watu kero na adha njiani. Zawadi aliyopewa na Allah kwenda peponi na aogelee katika mito yake kwa amali hii tu, na wala sio amali zake zingine. Hapa niseme mambo mawili. Dini hii tukufu ya Uislamu ikiwa inatuambia tutalipwa pepo, tutalipwa thawabu, tutalipwa ajar kwa kuondoa vitu vinavyokera watu njiani, hii dini kweli inaweza kawa kigaidi? Yaani ikiwa inakwambia bwana we, atakayeondoa vitu vinavyosumbua watu njiani, huyo ana imani na ameandikiwa thawabu na atakuja kulipwa. Dini inayojua mpaka kuwaondolea watu adha katika njia zao. Subhanallah. Lakini kubwa, ikiwa kuondoa vile ni thawabu kiasi hichi, na mtu kutupa uchafu na vitu vinavyodhuru watu njiani ni nini? Ni dhambi bila shaka. Kwa hiyo ndugu zangu, imani katika daraja zake, daraja la kwanza la imani ni 60 na kitu na au 70 na kitu. Daraja la kwanza ni la ilaha illa Allah, kalimatu tauhid allati khuliqna min ajliha. Nini maana ya la ilaha illa Allah? La maabuda bihaqqin illa Allah, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah peke yake. Neno hili la la ilaha illa Allah ndani ya Qur'ani nzima imekuja mara mbili tu kwa lafdhul jalala. Lafdhul jalala mnaijua? Lafdhul jalala ni la ilaha illa Allah, illa Allah ndo lafdhul jalala. Hii la ilaha illa Allah imekuja mara mbili tu, zilizosalia na zilizobakia zote ni la ilaha illa ana, la ilaha illa huwa. Tumeelewana eh?
Lakini kwa structure hii la ilaha illa Allah imekuja mara mbili tu. Mara ya kwanza imekuja katika suratu Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmu'minina walmu'minat. Mtume anaambiwa jua, fahamu, tambua ya kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah, na umtaki Allah msamaha juu ya makosa yako, na watakie msamaha waumini wa kiume na wa kike. Mara ya pili imetajwa katika suratu As-Saffat, imekuja hivi: innahum kanu idha qila lahum la ilaha illa Allah yastakbirun, hakika yao makafiri walipokuwa wakiambiwa la ilaha illa Allah, Mungu mmoja, hapana apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah peke yake, walikuwa wanatakabbar, wanakuwa na kibri zaidi. Neno hili la la ilaha illa Allah, ndugu zangu, lina nguzo kuu mbili. Si Waislamu wote wanajua ya kuwa la ilaha illa Allah ina nguzo zake mbili. Mtu anatamka tu, hajui nguzo zake. Ina masharti saba na ina nguzo mbili. Leo sio muda wa masharti saba. Haya masharti ni mazito na yanahitaji ufafanuzi. Ingawa sharti lake la kwanza kabisa ni ilmu, ujuzi. Lazima uijue maana yake, muktadha wake, inaelekeza nini, inakataza nini. Ilmu ndio jambo la kwanza. Na mkisema shekhi lazima niwatajie, nitawatajia mwishoni, muandike haraka haraka. Kwa hiyo la ilaha illa Allah ina nguzo ngapi jamani? Ina nguzo mbili. Nguzo ya kwanza inaitwa nafyun. Nafyun. Nafyun maana yake kukanusha. Na nguzo ya pili ithbatun. Nafyun na wa ithbatun. Nafyun kukanusha, wa ithbatun na kuthibitisha. Tuko pamoja eh? Najaribu kutoa vitu hivi muhimu kwa sababu mnanifurahisha wengi, mmeshika kalamu na karatasi mnaandika. Kwa sababu kuna msemo wanawachuoni wanasema ma kutiba qarra, kilichoandikwa hakipotei. Wa ma hufidha farra, na kitakachohifadhiwa kichwani kinaweza kikapotea. Binadamu unasahau bwana, ukisahau unafunga daftari lako unarejea kitu kimerudi. Sawa jamani eh? Tayib. La ilaha illa Allah ina nguzo kuu ngapi? Mbili. Nguzo ya kwanza Kiarabu tumesema nafyun, maana yake Kiswahili kukanusha. Na nguzo ya pili ithbatun. Ithbatun maana yake nini? Kuthibitisha. Nini maana yake? Maana yake unatakiwa ukanushe miungu yote inayoabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Ushahidi la ilaha. Nini maana yake? Hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki. Alafu unakuja kuthibitisha. Unamthibitishia nani sifa hizo? Uungu, ibada, kila kitu unamthibitishia nani? Allah. Tumeelewana ndugu zangu eh? Ili iweze kukamilika la ilaha illa Allah ni lazima kwanza ukanushe. Ukanushe nini? Mazagazaga yote yanayoabudiwa kinyume na Allah, kinyume cha Allah, masanamu, sijui kinyamkera, sijui miti huko vijijini, sijui vibanda, sijui marohani, sijui Yesu, sijui chochote kinachoabudiwa kinyume cha Allah unakikataa. Ukisha kikataa hapo, uungu, ibada, kila kitu unatakiwa uthibitishe. Unamthibitishia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa wallahi nataka niwatahadharishe na jambo moja. Waislamu wengi wana bugi step, wanatereza kweli kweli katika hii neno la la ilaha illa Allah katika kuitamka. Wengi tunasikia mpaka misikitini, utasikia shekhe kashika maiki akasema la ilaha, afu yeye ananyamaza, alafu nyie illa Allah. Si mnasikiaga? Msikiage? Ni makosa makubwa sana, makubwa sana. La ilaha, nyie illa Allah. We umebugi, waumini wako wamebugi. Nikisema mmebugi umenielewa jamani eh? Lugha zetu za Za mtaani, mtaniwe radhi. Wanasema ili ikubalike kalima hii tukufu kwako, lazima uunganishe, upige miungu yote chini, umthibitishie Allah peke yake uungu. Sasa wewe unasema la ilaha, she mzima huyo, la ilaha manake hapana mola, mpaka Mungu yumo humo, wote kawapiga chini. Alafu wewe unakuja kuthibitisha usichokipinga, wewe unasema illa Allah, manake isipokuwa Allah. Mbona sentensi hii bado haijawa sentensi iliyokamilika? Huyu shehe anapinga miungu yote akiwemo na Allah, alafu wewe unakuja unathibitisha kitu kisichojulikana, illa Allah, isipokuwa Allah. Ndio nini? Sentensi haijaeleweka. Katika nahau, katika lugha ya Kiarabu huwa tunaita jumlatun mufida, jumla yenye faida. Maneno haya ukishakatisha, sentensi haitokuwa na faida, haitokuwa na maana. Ili iweze kueleweka, lazima wewe useme la ilaha illa Allah. Na nyie ukisikia muunganishe la ilaha illa Allah, maana yake hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah peke yake. Imetulia haikutulia? Maana yake imeeleweka haikueleweka? Lakini la ilaha afu umeka kimya, hapana mola, alafu wewe unasema illa Allah. Yani mimi nafanya nafyun, wewe unafanya ithbatun. Hamna hiyo. Nafyun wa ithbatun lazima ifanywe na wewe. Ama kama ni shekhe aseme la ilaha illa Allah. Akasema Ibn al-Qayyim, wanafyu al-mahidhu laysa tauhidan, kukanusha moja kwa moja pasina kuthibitisha, hiyo sio tauhidi. Wakadhalika alithbatu biduni nafyi laysa tauhidan. Nataka munisikilize kwa makini sana. Annafyu almahidu laysa tauhidan, kukanusha moja kwa moja pasina kuthibitisha, hiyo sio tauhidi. Wakadhalika alithbatu biduni nafyi laysa tauhidan, na vivyo hivyo kuthibitisha pasina kukanusha, hiyo sio tauhidi. Kumbe tauhid ni nini? Innama tauhidu alkhalis, hakika si vinginevyo tauhidi iliyo safi, tauhidi iliyo sahihi, tauhidi iliyosalimika. Annafyu, kukanusha, walithbatu, na wakati huo huo kuthibitisha, maan, kwa pamoja. Yani useme la ilaha illa Allah, manake hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki illa Allah peke yake. Lakini ukija na jazba la ilaha, manake hapana mola, nyinyi mnakaa tu, hata Mungu anapingwa, hata Allah kapingwa hapo. Alafu wewe unakuja unathibitisha illa Allah, unathibitisha kitu ambacho hapo awali huja kikanusha. Jamani, mnanielewa hamnielewi? Mwana wa chuoni Ibnul Qayyim anasema annafyu almahidu laysa tauhidan, kukanusha moja kwa moja pasina kuthibitisha, hiyo sio tauhidi. Nini maana yake? Kusema la ilaha, umekanusha moja kwa moja alafu ukauchuna, anasema hiyo sio tauhidi. Wakadhalika alithbatu biduni nafyi laysa tauhidan, na vivyo hivyo kuthibitisha peke yake pasina kuanza kukanusha, hiyo siyo tauhidi. Nini maana yake? Useme tu illa Allah, illa Allah, wanasema hiyo sio tauhidi hiyo. Yani wewe unathibitisha, unasema isipokuwa Allah, isipokuwa Allah. Hii sentensi bado haina maana, haijaeleweka. Isipokuwa Allah nini? Innama tauhidu lkhalis, hakika si vinginevyo tauhidi iliyosalimika, iliyotakasika, iliyokamilika, annafyu walmahidu ma'an, ni kukanusha na kuthibitisha kwa pamoja, kama hivi la ilaha illa Allah. Lakini la ilaha alafu umekaa kimya, alafu nyie illa Allah, ni makosa makubwa sana. Tuko pamoja ndugu zangu eh? Daraja la chini kabisa la imani, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema nini? Imatatul adha ani tariq. Maana yake nini?
Kuondoa vitu vinavyokera, vinavyoudhi, vinavyoweza kudhuru watu njiani. Ni imani katika daraja za imani, ingawa ni katika zile imani za chini. Usidharau. Nimekupa hadithi hapa katika Sahihu Muslim, ipo mpaka katika Riyadhu Salihin. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nimeonyeshwa jana mtu akiogelea katika mito ya pepo, lishajaratin qata'aha ani tariq, ni kwa sababu ya mti alioukata ambao uliangukia njiani, yeye akaukatakata tawi lake na akausogeza, ili mradi watu waweze kupata usalama wa kupita katika eneo hilo. Zawadi yake Allah akamuingiza peponi na akawa anaogelea katika mito ya pepo. Imani ya Kiislam ina nguzo kuu sita. Sawa jamani, eh? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoulizwa na Jibril alayhi salam katika hadithi ya Sayyiduna Umar iliyokuja katika Sahihu Muslim, hata imekuja katika Arbauna Nawawi, hadithi ndefu. Jibril alimjia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama katika umbile la binadamu, ana nywele nyeusi sana, ana nguo nyeupe sana, mgeni kabisa hapa Madina, lakini hana athari ya nini? Athari ya safari, hana vumbi, hana uchovu. Kaingia moja kwa moja msikitini, akamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, magoti yake kayasogeza kuyagonganisha na magoti ya Mtume. Yani Mtume alikaa kama ile ukaaji wa tashahud wa tahiyat, ukikaa si magoti yanakuwa yamenyoka hivi, naye kaja kakaa hivyo hivyo, magoti ya Mtume na ya kwake yakakutana. Kisha anamwambia ya Muhammad. Masahaba kwa anashangaa, anamuita jina lake, huyu nani? Kumbe mwalimu wake ni Jibril. Nieleze juu ya Uislamu. Akasema akhbirni anil iman, nieleze juu ya iman. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema al-imanu, imani an tu'mina billah, umwamini nani? Allah. Hiyo ya kwanza, eh? Wa malaikatihi, na uamini malaika zake, nguzo ya pili. Wa kutubihi, na uamini vitabu vyake, nguzo ya tatu. Wa rusulihi, na uamini mitume wake, nguzo ya ngapi? Ya nne. Wa bil yaumil akhir, na uiamini siku ya mwisho, nguzo ya tano. Wa bil qadar, na uiamini qadar, ya kwamba kheri na shari huwa imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ndizo nguzo sita za imani. Kwa kumalizia, ndugu zangu, vipi tunaweza kurenew imani zetu? Imekuja hadithi aliyoipokea al-Imamu Ahmad katika Musnad, ukurasa nambari 8493. Musnad, kitabu kinaitwa Al-Musnad cha al-Imamu Ahmad, ukurasa nambari 8493. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika hadithi hii anasema, jaddidu imanakum, muirenew imani zenu, muifanye kuwa mpya imani zenu. Fa innal imana yabla, kwani hakika ya imani wakati mwingine ina tabia ya kuchakaa. Sawa jamani, eh? Kama yabla thawb, kama ambavyo nguo inavyokuwa ina tabia ya kuchakaa. Faqalu, masahaba wakasema, ma naqulu ya Rasulallah, kitu gani tukiseme, kitu gani tukifanye ili imani zetu zipate kuwa mpya? Akasema qala, akasema qulu, semeni mara kwa mara, la ilaha illa Allah. Nani anajua uradi bora nambari moja katika nyiradi zote za Kiislamu? Kuna subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, sio? Imekuja katika hadithi sahihi inasema hivi, kalimatani, maneno mawili, khafifatani ala lisani, ni mepesi sana katika ulimi, yani kuyatamka. Thaqilatani fil mizani, Ni mazito mno katika mzani siku ya Kiyama. Habibatani ila Rahmani, na yanapendwa mno na Rahmani. Subhanallah, huu uradi mkubwa sana. Uradi una sifa tatu kuu. Kwanza, sifa ya kwanza ni maneno mepesi kuyatamka kwenye ulimi. Pili, ni mazito katika mzani siku ya Kiyama. Tatu, ni uradi anaupenda sana Rahmani. Ni uradi gani? Subhanallahi wa bihamdih, subhanallahi alazim. Sawa jamaa. Sasa uradi uko mwingi, kuna la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Bwana Mtume anasema mwenye kusema kwa siku mara 100 anapata zawadi tano. Zawadi ya kwanza anaandikiwa thawabu 100. Zawadi ya pili anafutiwa madhambi 100. Zawadi ya tatu hupandishwa daraja 100. Sawa. Zawadi ya nne ni kinga tosha kutokana na shaitan. Yaani umetumiwa jini wa maana, makata wa makatani, si subiani, shekhe anadunda tu. Tumeelewana jamani eh? Mpaka siku ile ulioisoma ndio ina expire. Sasa hivi ni saa ngapi? 10:30 takriban eh? Ukikaa ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 100, mchawi, mwanga, majini hayakupati. Muda kama huu kesho 10:30 ndio imeisha kazi yake, nguvu imeisha. Sasa kina mama, hirizi ya nini wakati dua zipo? Najua sio wote, lakini narekodiwa kwenye vyombo, huenda akaona wengine. Sawa jamaa eh? Taib, uradi uko mwingi mno katika Uislamu, si ndio hivyo jamani eh? Sasa uradi namba moja ni upi? Ni la ilaha illa Allah. Jamani, hili ulichukue hilo. Mtume anasema afdalu dhikri inda Allah la ilaha illa Allah. Dhikri bora nambari moja inayoshika nafasi moja kwa utukufu, kwa uzito, kwa fadhila ni la ilaha illa Allah. Hii ndio ya kwanza jamani. Tumeelewana ndugu zangu? Tayib. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anaulizwa vipi tuifanye imani zetu, tuzifanye imani zetu kuwa mpya zaidi, kuhuisha imani tufanyeje? Akasema semeni mara kwa mara la ilaha illa Allah. Kwa hiyo kuchukua wewe umetulia sehemu unavuta uradi wako, sema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 100, 200, utakavyoweza. Ni uradi bora sana ndugu zangu. Hadithi hii ameipokea Imamu Ahmad katika Musnad kwa nambari 8493, lakini wako wanawachuoni wa hadithi pia walioitia doa na dosari, na hii wasomi wanajua wanaita min babi amanati ilmi, katika mlango wa amana ya elimu. Wakati unasoma hadithi ukasema imesahihishwa na baadhi, na lazima useme na baadhi wameikataa. Sawa jamani eh? Tayib, nataka kwa ruhusa yenu sasa nimalizie kwa haya yafuatayo. Ukitaka uonje ladha ya imani moyoni mwako, shika haya matatu. Ukitaka uonje ladha ya imani ndani ya moyo wako, raha ya imani ndani ya moyo wako, shika mambo matatu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, mambo matatu atakayokuwa nayo kapewa huyo ameonja ladha ya imani. Mambo matatu atakayejaliwa akawa nayo kwenye nafsi yake, huyo bila ya shaka ameonja ladha ya imani. Jambo la kwanza, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah na mtume wake ni wenye kupendwa zaidi na yeye kuliko kila kitu.
Tuko pamoja? Leo naichukulia ni darsa, kwa hiyo nasema kidogo kidogo ili wengine waandike. Jambo la kwanza, awe Allah na mtume wake wawe wenye kupendwa zaidi na wewe kuliko kila kitu. Na katika mapenzi ya Allah na mtume wake ni yupi anastahiki mapenzi namba moja? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo awe Allah na mtume wake wawe wenye kupendwa zaidi na wewe kuliko kila kitu. Hii ya kwanza. Jambo la pili, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, na umpende mtu na ukimpenda usimpende ila kwa ajili ya Allah. Miongoni mwa imani uwapende Waislamu wenzio. Mfano, nyinyi kina mama mko pamoja, miongoni bila shaka hamjalingana hapa katika imani na ucha Mungu, sio? Unamwona wakati fulani mashallah, mwana harakati ana uchungu na dini, wallahi mimi nampenda huyu. Alafu wewe unampenda kwa ajili ya Allah, kusio na maslahi nyingine. Usio nampenda namtamania kaka yangu, hapo umechemsha. Hapa kumbe unapiga ndogo ndogo kwa ajili ya kaka hapa. Tumeelewana jamani eh? Huwa umempenda kwa ajili ya Allah kwa sababu tu ya ile dini yake. Waislamu wa zama hizi kazi kweli kweli kupendana. Na ni sunna ya Mtume, ukimpenda mwenzio, ukhti mwenzako, mwambie ninakupenda kwa ajili ya Allah. Mtume anasema man ahabba akhahu falyukhbirhu, ikiwa mtu atampenda ndugu yake kwa ajili ya Allah, labda ana tabia njema, ana akhlaki njema, maadili yake mema, masha Allah, muda wote ni mtu wa kufanya dhikri, wallahi mimi nimekupenda kwa ajili ya Allah, nakupenda. Nawe akikwambia nimekupenda kwa ajili ya Allah, nawe mwambie, ukishindwa kwa Kiarabu mwambie kwa Kiswahili, akupende Allah ambaye umenipenda kwa ajili yake. Hebu angalia raha ya Uislamu. Sahaba mmoja alipita pale akiwa Mtume ameketi na baadhi ya masahaba, akasalimia Mtume na masahaba, akasema Rasulullah, naendelea na fantashiru. Pembeni akasema Rasulullah, sahaba mwingine pembeni, mimi nampenda sana huyu jamaa. Mtume akamwambia umemwambia? Akasema la. Akasema nenda kimbia haraka ukamwambie. Akamkimbiza akasema uhibbuka fillah, nakupenda kwa ajili ya Allah. Si siku hizi bwana, kazi kwelikweli kupendana kwa ajili ya Allah. Tena mtu tunachukiana, na mtu ukiwa nakuchukia wala haoni aibu, nakuchukia sana mimi. Ile sunna hasa ukimpenda kwa ajili ya Allah umwambie nakupenda kwa ajili ya Allah, sio mambo yamekuwa vice versa. Sisi sasa hivi hatupendani, tunachukiana. Bora ufiche chuki, unadhihirisha mimi sikupendi wewe. Hii sunna ya Ibilisi, sio ya Mtume. Au anamwambia mwenzake, huyu mdada huyu mimi simpendi kabisa. Yaani hapa dada umethibitisha imani yako sifuri. Ukimwona Muislamu anamchukia Muislamu mwenzake, ujue ni dalili ya kuonyesha imani yake iko chini. Na hapa nitawasomea hadithi katika Sahihu Muslim ambayo ameisimulia Abu Huraira. Haya bibie, kwa nini unamchukia Muislamu mwenzako? Basi tu. Jibu ana, basi tu. Muulize. Bana, kwa nini umpendi? Basi tu. Muulize, basi gani? Mwendo kasi? Dala dala, basi gani? Yaani anaendelea kuboronga kuonyesha ana kisokoro kuinyo. Tunaelewana jamani eh? Kwa jambo la kwanza katika mambo matatu utakayo ukiwa nayo moyoni, wewe umeonja ladha ya imani. Jambo la kwanza, awe Allah na mtume wake wenye kupendwa zaidi na wewe kuliko kila kitu. Jambo la pili, umpende mtu. Hapa anakusudia Muislamu mwenzio mcha Mungu, sawa eh? Usimpende ila kwa ajili ya Allah. Ukienda katika Riyadhus Salihin, katika Sahihu Muslim kuna hadithi, bwana mmoja zama hizo amefunga safari kutoka katika kijiji chake kwa miguu mpaka kijiji cha tatu kwa miguu. Allah kamshusha malaika, hadithi sahihi kabisa, kamshusha malaika kwenye umbo la binadamu, akamwambia, bwana we, Wapi? Mbona safari ndefu, mavumbi, uchovu, jua limekuchoma mpaka rangi imebadilika. Asema naelekea kijiji cha tatu. Kuna nini huko? Asema wallahi kuna ndugu yangu katika Uislamu, sijamuona siku nyingi, nampenda kwa ajili ya Allah, naenda kumjulia hali. Akaamba wewe ufati biashara? Akasema wallahi sina biashara. Wewe ufati kiwanja? Akasema wallahi hamna chochote. Yani unatenga muda wako na kumsalimia tu kwa sababu unampenda kwa ajili ya Allah, hujamuona siku nyingi. Akasema naam. Akamwambia naomba nikupashe, mimi sio binadamu, mimi ni malaika. Allah amenituma nikupime na kupa habari. Allah anasema amekupenda kwa kuwa umempenda yule mja kwa ajili yake. Sunna hii imekufa kwa Waislamu wa zama hizi, ni kuchukiana kwenda mbele tu. Jambo la tatu, wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu an yuqdhafa fi nnari. Unatakiwa uchukie kurudi katika ukafiri, kurudi katika ujahilia kama unavyochukia kutupwa katika moto. Inawezekana baadhi yetu Allah ametupa hidaya hivi karibuni, labda miaka 10, 20. Hapo nyuma kuna vitu ulivyofanya fanya, na Allah anasema ndani ya Qur'ani, nakupeni bishara. Allah anasema afallahu amma salaf, afallahu amma salaf, Allah amekusha sameh yaliyopita. Tumeelewana jamani eh? Sasa ukikumbuka sema chukia kabisa, najutia zamani niliwahi kufanya hivi. Uchukie kurudi nyuma, kurudi kisogoni, kwenye maovu, kwenye ujahilia, kwenye kufuru, kwenye shirki, kama unavyochukia kutupwa motoni. Mambo matatu atakayokuwa nayo moyoni huyo ameonja ladha ya imani. Jambo la kwanza, awe Allah na mtume wake wenye kupendwa zaidi nawe kuliko kila kitu. Jambo la pili, kitokea kumpenda mtu katika Waislamu, katika ndugu zako, umpende kwa ajili ya Allah. Sasa kwa ajili ya Allah kivipi? Ana maadili mema, nampenda kwa ajili ya Allah kwa sababu hili alionalo Allah kaliagiza na mtume wake. Anajisitiri vizuri, nampenda kwa sababu kafuata sheria ya Allah. Anasali sala tano, nampenda kwa sababu anafanya jambo la Allah. Muda wote namkuta ni dhikri, nampenda kwa ajili ya Allah. Tukienda kwenye harusi kafunga mdomo ya tasbihi tu, hataki kabisa kuchangia chochote, anachunga ulimi kweli. Huyu dada nampenda sana bwana, anaogopa ulimi huyu. Mpendee hilo, usimpendee uzuri wake na mambo mengine ya kidunia, mpendee hayo anayoyafanya kwa ajili ya Allah. Tatu, chukia kurudi nyuma kwenye maovu kama unavyochukia kuingizwa ndani ya moto. Hadithi hii ameipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 16. Al-Imamu al-Bukhari kwa nambari 16. Yapi tufanye ili imani ziongezeke zaidi? Naomba kwa ruksa yenu nihitimishe kwa hadithi tatu, na kwa kuokoa muda, hadithi zote ni sahihi, nisitaje riwaya, yani ikapokea fulani kwa namba fulani. Hadithi ya kwanza ni ile ya Abu Huraira ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza na kiapo, na hapa nataka Waislamu wote mtege masikio. Mtume Muhammad alikuwa haapi ovyo. Wanasema wanawachuoni wa tauhid, al-azimu la yuqsimu illa bi'azim, mtukufu kama Muhammad huwa haapi hovyo, na akiapa anaapa kwa kitu kikubwa. Anasema walladhi nafsi biyadihi, ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad ipo mikononi mwake. Ukiona hadithi imeanza na kiapo, ujue kinachofuata ni kikubwa sana. Anasemaje? Ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi Muhammad iko mikononi mwake, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi mpaka muamini. Sharti kuu la kuingia peponi ni imani. Na hapa nimewagusia vitu vichache vya kufanya imani iweze kupanda. Na ndio maana Qur'ani na Sunna katika maeneo mengi vimethibitisha ya kuwa yoyote atakayefariki hali ya kuwa hana imani ya Kiislamu, huyo ni ndani ya moto wa Jahannam. Kwa sababu sharti kuu la kuingia peponi ni imani. Hamtoingia peponi mpaka muamini.
Kisha akasema wala tu'minu, wala hamtoamini, hamtofikia daraja kubwa la imani. Imani zenu haiwezi kukamilika hatta tahabu, mpaka mupendane. Kuna masharti mangapi hapa? Mawili, eh? Kuna sharti kuu la kuingia peponi ambayo ni nini? Ambalo ni imani, eh? Alafu kuna sharti linalofanya sharti hilo kutimia, nayo ni kupendana. Ninaapa kwa yule ambaye nafsi yangu mimi ipo mikononi mwake, hamtoingia peponi mpaka muamini na hamtoamini, yaani imani zenu haziwezi kukamilika mpaka mpendane. Swali, Waislamu wa zama hizi tunapendana hatupendani? Nini tatizo shekhe? Imani dhaifu shekhe. Ushahidi shekhe, Mtume kasema kwenye hadithi hii, imani zenu haziwezi kukamilika mpaka mupendane. Ukimwona Muislamu roho yake safi, hachukii watu, hana roho ya kwa nini, hana roho ya korosho, hana roho ya kisokoro kwinyo, huyo imani yake ni kubwa. Lakini ikiwa mzee wa basi basi, mimi huyo simpendi, basi tu, na yule basi tu, yule damu yangu haziendani. Zitaendana vipi wewe naye baba tofauti, mama tofauti wewe? Hata baba mmoja mama mmoja leo unaambiwa grupu A, huyu ataambiwa O, huyu ngapi, vipi? Tena mwingine anasema kila shetani na mbuyu wake. Ina maana wewe shetani, eh? Basi tu. Kila mtu ana shetani na mbuyu wake. Muislamu mzima unatamka maneno haya. Kaa jitathmini, kwa nini unamchukia Muislamu wenzio? Nenda katika Suratul Hashri aya nambari 10. Allah kawataja katika aya nambari 8 masahaba wa Makka, aya nambari 9 masahaba wa Madina, aya nambari 10 katutaja sie tuliokuja baada yao. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman. Na wale waliokuja baada ya masahaba, si kuanzia matabiina mpaka sie, si ndio hivyo? Wao wanatakiwa waseme hivi, rabbana ighfir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil iman, ewe Mola wetu mlezi, tusameh sie makosa yetu na wasameh ndugu zetu waliokwisha tutangulia katika imani. Wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu, na wala usijalie katika mioyo yetu mafundo dhidi ya wale walioamini. Allah anakutaka dua hii uisome sana, kwamba ya Rabbi, usinijalie kuwa na vifundo katika moyo wangu dhidi ya wale walioamini. Sie hii dua tuisomi na nafsi zimejaa mafundo, roho ya korosho. Korosho mnaijua? Mara nyingi korosho anazaliwa na bibo, sawa si sawa? Bibo limenyooka, korosho limepinda, sawa si sawa? Wanaiva juu pamoja, wanadondoka, sawa si sawa? Wakishafika chini, korosho imepinda vile vile, inapelekwa jikoni, inapikwa. Korosho mzee, korosho kapinda tu. Unaitengeneza hata vipi mzee, korosho kapinda tu, itie kinywani mpaka unaitafuna, imepinda tu, inaingia tumboni, korosho imepinda tu. Kuna Waislamu katika sisi tuna roho za korosho zimepinda tu, hata umpige aya za Maka na Madina, roho imepinda, korosho tu, korosho mpaka inaenda kaburini imepinda tu. Ndugu zangu, mnanielewa eh? Kisha Mtume akasema, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, niwaelekeze juu ya jambo ambalo mkilifanya mara kwa mara mtakuwa wenye kupendana? Afshu salama bainakum, peaneni salamu baina yenu. Angalieni Mtume alivyokuwa zaidi ya mwalimu. Mimi huwa napenda kumuita ni mwalimu wa walimu, profesa wa maprofesa, daktari wa madaktari, msomi wa wasomi, bingwa wa mabingwa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini nasema salamu huleta sana mahaba? Kwa nini? Leo nakuuliza, mkishagombana 80, ninawauliza nyinyi wawili, mkigombana nyinyi wawili, cha kwanza mkikutana kinachokosekana nini? Cha kwanza kinachokosekana baina ya wagombanao, kila mmoja lugha ya sasa anauchubua.
Kampita kampita, ukanuna ukanuna. Mtume anasema wa khairuhuma man badaa bisalam, mbora wao ni yule anayeanza kumpa salamu mwenzake. Wewe toa salamu, shekhe haitikii, na mimi ndo basi. Kama yeye akapandisha vyoo na mimi natia tinted shekhe. Mama usitie tinted, mpe salamu kila wakati ili ubora wako ubaki. Salamu alaikum. Mkanuna. Mwache nune tu. Salamu alaikum. Kwani wewe unakosa nini ukitoa salamu? Haitikii. Mimi nishamsalimia mara 10, simsalimii tena. Ubora unaukosa. Mtume anasema wa khairuhuma man badaa bisalam, mbora wao ni yule anayeanza na salamu. Yeye akiuchubua hataki kuitikia salamu, inakula kwake, anaandikiwa dhambi. Wewe kila ukitoa salamu unaandikiwa thawabu. Tayib, hadithi ya pili katika hizi tatu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la yu'minu ahadukum, hajaamini mmoja wenu, hatoamini mmoja wenu, hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, mpaka ampendee ndugu yake kile anachokipendea nafsi yake. Hii step, hii stage imefika kwa Waislamu eh? Sisi wengi wetu ya rabbi nafsi eh? Subhanallah. Ukiona unampendea ndugu yako kile unachokipenda wewe, imani yako ni kubwa. Leo kuna muhadhara sehemu fulani, piga simu, ndugu yangu, leo kuna muhadhara, njoo tusikilize. Maisha yenyewe mafupi, umri wenyewe uko wapi? Njoo tusikize dawa, nitakupitia mimi. Umempendea naye aje asikilize maneno ya Allah, sio? Wewe una imani. Kila unachokipendea nafsi yako katika kheri, mpendee na ndugu yako. Lakini leo sisi imefika sehemu, kaja nyumbani kwako, kapenda pazia, mashallah, pazia yako nzuri, umenunua wapi hii? Hii nimeletewa kutoka Dubai. Kumbe zimejaa kari yako. Hutaki sare kumbe wewe. Akaenda kununua, sisi tunafanana. Kwani mkifanana kuna shida gani? Wewe una nyumba yako, yeye ana nyumba yake. Mwambie ndugu yangu, usiwe na wasiwasi, ukitaka nakupeleka duka fulani. Hapo maanake una imani, unampendea kile ulichokipendea, umempendea kile ulichokipenda wewe mwenyewe. Sawa? Hadithi ya mwisho, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tabaan lima ji'tu bihi, hajaamini mmoja wenu, hatoamini mmoja wenu mpaka matamanio yake yawe yenye kufuata yale niliyokuja nayo, sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema mmoja wenu hajaamini mpaka matamanio yake yakubali kufuata mafundisho yangu, sunna zangu na maelekezo yangu. Mwisho akasema wallahi la yu'min, wallahi hajaamini, wallahi la yu'min, wallahi hajaamini, wallahi la yu'min, wallahi hajaamini. Nani anaapa ndugu zangu? Anayeapa nani hapa? Anaapa mara ngapi mtume hapa? Jamani, si mchezo kumwona mtume anaapa. Wallahi hajaamini, wallahi hajaamini, wallahi hajaamini. Masahaba wakastuka, Rasulullah, qila man ya Rasulullah, ni nani huyo ambaye hajaamini ya Rasulullah? Akasema qala man la ya'man jaruhu bawaiqahu, yule ambaye jirani yake hapati amani kutokana na kero zake. Ukiona jirani hapati amani, shekhe, kwako wewe bado imani yako dhaifu. Ndio kina basi hawa. Basi gani hatujui. Mziki mnene, akikwambia punguza unazidisha. Mwingine si ndio hata Qur'ani ukiwasha kwa sauti kubwa jirani yako anakerekwa, sio sawa. Kwa hiyo mada mlionipa ndugu zangu ni bahari pana isiyokuwa na mwisho wala kikomo. Mimi niseme tu Allah kwa haya machache ndio aliyonijalia niweze kuwafikishia, na alhamdulillah namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwani sikutegemea kama ningeimalizia muhadhara huu mpaka hapa, maana wanasema nina kifua bado kinanisumbua. Allahumma amin. Naomba kwa haraka haraka niwatajie masharti 7 ya la ilaha illa Allah. Nitazifanya kwa ufupi, zikihitaji tafsiri Tutajua namna ya kupeana, au nyi wenyewe mnaweza mkafanya research vile vile. La ilaha illa Allah tumesema ina nguzo kuu mbili, nafyun na ithbatun, sawa eh? Yani kukanusha na kuthibitisha, sawa. La ilaha illa Allah ndugu zangu ina masharti saba. Sharti la kwanza, ilmu. Nini maana yake? Lazima uwe una ilmu nayo, ujue nafyu nini, kukanusha, kinachokanushwa nini, miungu yote. Ithbatu nini, kuthibitisha. Unathibitisha nini? Unamthibitishia Allah peke yake uungu, unamthibitishia Allah peke yake kila kitu. La ilaha illallah lazima uijue muktadha wake, inataka nini, imeelekeza nini, imeamrisha nini, imekataza nini. Ndio ilmu hiyo jamani, sawa eh? La pili, al-yaqin, uwe na yaqini nayo, uwe na yaqini nayo. Yaqini maana yake ile imani kamili isiyokuwa na mashaka. Ya tatu, al-ikhlas, uwe na ikhlasi nayo, usiwe na ria katika kuifuata, kuitangaza, kuifundisha na kuifanya kuwa ni mwongozo wako. Uwe na ikhlas. Nne, as-sidqu, uwe mkweli, uwe na ukweli na neno hilo la la ilaha illallah. Uwe mkweli kwamba nimeikubali, nimeiamini, iwe kweli umeikubali, isiwe nusu nusu. Ya tano, almahabba, uwe na mahaba nayo, uipende, kwa sababu la ilaha illallah ndio tauhidi yenyewe ndugu zangu, lazima uipende. Na ya sita, al-inqiyad, uifuate, uifanye kuwa ndio mwongozo wako, dira yako. Na mwisho kabisa, alqabul, uipokee kwa asilimia zote. Hizi peke yake zinahitaji sharhe hii, manake nini kwa ufafanuzi hii, lakini nadhani nimeongea kwa lugha ya Kiswahili, hivi vitu saba vimeeleweka. Jambo la kwanza, uwe na ujuzi nayo, yani uwe na ilmu nayo. Na nikisema ilmu nayo manake uwe ufahamu kwamba inakukanusha, inakuthibitisha, hupasi kuikatisha la ilaha ukanyamaza watu illa Allah. Utakiwa uitamke na muwafundishe kina mama wenzenu la ilaha haifai, uambieni, lazima uimalizie yote. Lakini jambo la pili, uwe na yaqini nayo. Jambo la tatu, uwe na ikhlasi nayo. Jambo la nne, uwe na ukweli nayo. Na jambo la tano, uwe na mahaba nayo. Na jambo la sita, uwe ni mwenye kuifuata, kuifanya kuwa ni mwongozo wako. Na mwisho uifanye kuwa uwe mwenye kuikubali, uikubali kwa asilimia zote. Sio la ilaha illallah jambo dogo tu kwa mganga wa kienyeji, utakuwa hujaikubali bado. Niseme ya kuwa pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au kutereza ni mapungufu ya kibinadamu, na hakuna binadamu ambaye haterezi, hachapii, hakosei. Kwa mara nyingine nitumie fursa hii niwashukuru sana kwa kunialika, na nawapongeza sana kwa umoja huu mlionao madrasa tatu, na niwaombe endeleeni kuwa na harakati katika dini. Sasa hivi dunia yetu imeharibika, makundi yamekuwa ni mengi sana, na yani mapote yamekuwa mengi. Leo vijana wengi wa Kiislamu wanabebwa na miziki. Miziki inabeba watu, Bongo Flava, sijui fulani, sijui nani, hawa wasanii, sipendi kuwataja majina, wanapendwa hatari Sheikh. Siku moja mtu mmoja kutoka Uingereza ananipiga simu ananiambia, mbona kila nikiangalia akaunti za mashehe wote duniani, ma viewers, ma subscribers chache, lakini nikimwangalia fulani na fulani, waimbaji wakubwa nchi yenu hawa ambao watu wanawafagilia, mbona na mamilioni? Nikamwambia pale si pana Ibilisi. Ibilisi kasema atakaa kwenye njia iliyonyooka atazuia watu. Yaani kina mama ndio wahanga wanaolengwa na kila mtu. Ukienda kwenye siasa, wanachama wakubwa wa vyama vya siasa ni kina mama.
Ukienda kwenye mziki kina mama wapo, kwenye nini kina mama wapo. Sasa hivi kina mama wengine wa Kiislamu wanapotoka mpaka wanaenda kwa Mwamposa, sijui kwa Mwamnani, sijui eti wanaenda kuombewa Muislamu. Kama mimi na imani yangu. Imani iko moyoni. Hajajua imani huyo. Maskini wa Mungu huyo, wa kuhurumiwa huyo. Ukienda kwenye mitandao social media usiseme kabisa, kuna mtandao sasa hivi wa kifirauni kweli kweli, TikTok inaitwa hiyo. Humo ni balaa. Siku moja kwenye kupita pita zangu nikaangalia, la haula wala quwwata illa billah. Nikasema ama kweli Qur'ani na Sunna vimeharamisha mziki. Kuna watu wasema mmezidi nyie, mziki si haramu. Na mimi nauliza swali moja. Nitaomba dua mbili. Alafu tuone utaitikia ipi. Rabbi ya Rabbi, nakuomba ya Rahman ya man allama alquran. Sote niseme labda nyie mnaonitazama nyie kwenye kamera Nyie mnaonitazama kwenye kamera itikieni. Ya Rabbi, naomba kila anayetazama siku ya Kiyama mfufue pamoja na watu wa Qur'an. Watu wa Qur'an wafufuliwa wapi jamani? Nasema tena, ya Rabbi, nakuomba wanaonitazama hawa wafufue na wajamaa wa Bongo Flava, mziki mziki hivi, baby, nitakupa roho, nitakupa moyo, nitakupa macho, nitakupa masikio, nitakupa mwili mzima baby. Shai kuona kwenye TikTok hiyo. Ya Rabbi, wafufue nao hao jamaa wanaoniangalia. Na waona kabisa umeuchuna hapa, hawezi kuitikia. Maana yake nini? Maana yake mnajua wale wasipotubia wale wakafa na hali hii hawana salama kule akhera. Kweli si kweli? Kwa hiyo naomba muzidishe dawa, muzidishe harakati, mlinganiane, na mimi inshallah niko tayari kuwaunga mkono kwa hali na mali inshallah. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.